Tuko na Mshua Master.
Tupo na baba na nusu hapa, baba mwenye watoto wake yuko vizuri, baba anayejua majukumu yake.
Baba wa familia. Baba nani? Tutajie babake nani, babake nani, babake nani?
Baba Ibrahim, Baba Isra, Baba Iram,
Okay.
wengi wengi na wengine wanaendelea.
Kwa sasa tuacha tuwatambue hawa watatu, tuishie hapa.
Nafikiri tuishie hapo tu.
Ibrahim, Ilham, Iram.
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 Ni brother pia huyo, alafu Isra.
Oh, Isra.
Yeah.
Unatoa kiume tupo eh?
Mmoja wa kike, Isra ni wa kike.
Isra ni wa kike.
Isra la kike. Okay.
Majina umeyasikia Dina?
Ndio, si huko kwenu kwa Mtume.
Ah, kwetu ndugu yangu. Acha.
Majina yenu hayo.
Ah, kabisa.
Kuna majina ukisikia tu unajua kule kule.
Kumekucha.
Unajua wanamuziki wengi, wasanii wengi huwa tunawajua tu kimaisha yao ya kimziki.
Yes.
Lakini kupitia hii Mshua Master tunakuja kukutana na baba fulani. Kama wakati ule tuko na Madii hapa tulikuwa tunamuita Baba Chonge, Baba Saida.
Baba Saida.
Madii kidogo sana. Sasa haya majina ya
Hapo tata Baba Isra.
Baba Isra,
Baba Ibra.
Wewe una Ibrahim.
Ibrahim. Hilo rais.
Hilo simple.
Mdogo wangu mimi anaitwa Ibrahim pia.
Ya, namjua yule kaka.
Kwa rais. Tuko na Timbulo jamani, maana tumeanza kwa kumuuliza majina ya watoto. Baba yake na Ibrahim na wadogo zake wengine huko. Karibu Umundoni.
Asante sana.
Nimesikia una kazi mpya, lakini pamoja kuwa una kazi mpya wewe ni baba, na nafikiri hata mziki unaofanya sio tu kwa ajili yako, kwa ajili ya wale ambao wanakutegemea.
Yeah.
Mshua na nusu. Mambo yawe mambo, uongo?
Naam, ni kweli.
Tumeanzisha kampeni yetu ya Mshua Master. Wewe kama wewe, nimekusikia kidogo unamuongelea baba hapa na ni marehemu sasa hivi eh?
Yeah. Ndio.
Okay. Unaweza kuongelea mambo gani mazuri ambayo baba amekuachia mpaka leo wewe hii ni Mshua Master, yani baba bora kabisa mwenye kusimamia familia na majukumu yako?
Mimi kitu kikubwa ambacho naweza kuwa najivunia sana ni msimamo wa baba yangu. Mzee wangu alikuwa ni mzee mwenye msimamo hasa. Yaani mpaka leo ni mzee mwenye historia kule kwetu. Ukisema mzee Timbulo wanasema huyo mzee sio mchezo bana, historia yake.
Akuwa mtu wa mchezo mchezo.
Yes. Sasa hata kwenye kuishi maisha yake na namna ambavyo alikuwa anaishi na wake zake na alivyotulea sisi, unaona kabisa, kwa sababu tumejifunza. Kuna familia nyingine unakuta walikuwa wamama wawili tu, yani baba na wake wawili, lakini wale watoto hawafahamiani. Yani hata kama tunafahamiana tu kwamba ni dada yangu, lakini we don't care kwa sababu wewe una mama yako na mimi.
Hamkujengewa ukaribu.
Sasa no, nazungumzia mfano, lakini msimamo wa baba yangu, alikuwa na wake wanne na sisi watoto wake wote tumekuwa kama watoto wa mama mmoja.
Kitu kimoja.
Yes, mpaka leo mimi naishi na mdogo wangu wa mwisho, yani wa mama mwingine.
Kwa mama mwingine?
Mimi kwa mama yangu ni wa mwisho katika watoto 13.
Mama yako alikuwa vizuri.
Mama alipata watoto 13.
Naam.
Yuko vizuri.
Hongera.
Alafu
Mama Timbulo hongera eh? Mama.
mdogo wangu naye wa mwisho kwao, kwa mama yake nazungumzia. Ni mtoto ambaye baba yangu alinikabidhi niseme, kwa sababu wakati mzee bado yuko hai, alikuwa na bwana mdogo aliaga kwamba anakuja kuishi kwangu. Mimi naenda kwa kaka, pamoja na kuwa maisha yenyewe ndo haya ya kuungaunga, lakini akaja na pamoja na kuwa anajua mimi na yeye hatushei mama mmoja, lakini alikuja kwangu na mpaka leo ni mdogo wangu.
Mama ya.
Aya, mimi pia nimesaidiwa na kaka zangu, dada zangu ambao wa mama tofauti.
Unaishi naye.
Kwa hiyo wote ukisikia kina Timbulo yani ni kama kitu kimoja, tofauti na watu wengine. Ile nasifu ni msimamo wa mshua wangu.
Yani sana.
Alikuwa na msimamo mkubwa ambao aliunganisha familia.
Shua Master.
Na siku zote yeye ni mtu ambaye alikuwa anaamini sana kwenye familia. Mimi huwezi kuamini baba yangu kitu ambacho kilikuwa kinamfanya nikataze kufanya muziki, alisikia taarifa kwamba wasanii huwa hawaowi na hawazai, yani hawawi na watoto, hawawi na
Ndio.
Akaona.
familia, yani kwamba ni wale wanazalishaga tu bora liende.
Ndio, wengi wako hivyo.
Wanazurura tu.
Yes. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kauli kubwa sana mzee alitumia kunikataza kufanya muziki wakati naanza kufanya.
Kwamba hutakuwa na familia ya maana wewe.
Yes, alikuwa anakataa, lakini nilipolazimisha sana, unajua watoto kulia, kubembeleza, kutafuta watu wazima kwenda kumueleza kwamba mimi bwana, mimi mzee napenda tu hii kitu kwa sababu na kipaji na natafuta maisha, nikipata maisha siwezi kufanya
Kuongea naye.
Na nitaoa mimi, nitakuwa na familia mzee.
tofauti. Yes. Hiyo ndio ilikuwa ahadi yake kubwa, na katika vitu aliniambia ni ahidi ili niweze kufanya muziki ni kwamba aliniambia niahidi vitu vitatu hautoviacha. Cha kwanza, hautakuwa muuni, usibadilishe jina. Najua wasanii wengi wana majina yao lakini wanabadilisha. Tumia jina la Timbulo utafanikiwa.
Jina la mzee.
Yes. Alafu cha pili, Niahidi hautoacha dini yako, wewe ni mtoto wa Kiislamu.
Ndio.
La tatu na la mwisho ni ahidi utaoa na utakuwa na familia.
Usia wa baba huo. Ndio, ndio.
Vitu vyote niliahidi.
Mzee alikubananisha.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu, sijamfaidi sana baba yangu kwenye maisha yangu ambayo hata nilikuwa najiweza.
Na hadi umetekeleza.
Ya mziki sasa baadaye.
Lakini kwa kiwango fulani pia, kwa sababu yale yote ambayo aliniambia nifanye niliweza kuyafanya bado akiwa hai.
Okay.
Yes, kwa hivyo hivyo ndio vitu najivunia.
Umeoa babako bado yupo?
Yes, mimi babangu amefariki mwaka jana.
Oh, pole sana.
Ah, okay, sawa.
2019. Asante
Mshua master huyo.
Mshua master.
sana. Yani mzee wangu alikuwa ni mtu, yani baba haswa. Na kitu kingine kikubwa sana, bado tuko humo humo kwenye msimamo, lakini nazungumzia ukali wa baba yangu kwa sisi watoto wake. Kile ndo kitu peke yake. Wakati niko mdogo nilikuwa namchukia.
Yeah.
Kwamba mzee bwana rafiki yangu, yani mpaka tulikuwa tunamuitaga mzee Jangala.
Akiwa mkali, unaona mnoko sana.
Unajua zamani mzee mmoja alikuwa anaitwa mzee Jangala, alikuwa ni hatari.
Kuna mzee mmoja alikuwa mwigizaji Jangala, alikuwa mtata sana.
Yes.
Kwenye mchezo wa redio.
Sasa kila majina mzee wangu alipewa, mzee Mkoloni, mzee Jangala, mzee. Sisi watoto ndo tulikuwa tunamuita yale majina tukiamini kwamba yanamdeserve kwa sababu ni mkali sana, yani ni fimbo mkononi.
Yeah, yeah.
Lakini leo nimekuwa naona faida ya kile kitu.
Faida ya ile fimbo ya mkononi.
Yani mpaka leo nakwambia ukweli, mimi huyu ni baba yangu, sio mama yangu. Yani kwa mapenzi ya mama yangu ningekuwa mdudu mwingine mbaya sana
Usingekuwa Timbulo uliopo.
Ah,
Sema
tofauti.
kabisa.
ni mapenzi ya Mshua Master.
Asante.
Yes. Baba na nusu.
Mshua Master ndio, asante.
Ndio.
Baba yangu.
Tuko wachache sisi.
Alikunyoosha mapema.
Vilivyo, yani sisi mzee ilikuwa ni yule mzee ambaye kama nilivyokuambia, yani sisi tunazaliwa kama hivyo, wamama ni wengi.
Fimbo.
Kwa hiyo unakuta lika lenu wote watoto wa baba mmoja labda mko wanne watano.
Mzee alikuwa vizuri huyo.
Sasa yes, tunazidiana tu mwaka mwaka, labda miezi mwingine.
Sasa na
Afu mpo wengi sasa.
Kwa hiyo sasa huyu anatoka nyumba hii, nyumba hii, nyumba hii, mnakuwa mchezo wenu. Sisi pale nyumbani tulikuwa tuna timu yetu kabisa ya mpira.
ya baba mmoja hiyo.
Ya mpira.
Yes, tunaenda kucheza mpira, tunacheza na timu nyingine. Au majirani walikuwa wanaingia tu kwa sababu labda na wenyewe wanatokea kitongoji chetu. Sasa unakuta yes, ambayo sisi tuko wadogo wadogo hivi
Yaani familia mna timu yenu.
Mzee Timbulo huyo bwana.
timu yetu. Sasa kuna time imefika mnatakiwa kwenda chuoni, yani madrasa.
Mzee Timbulo.
Mnakimbilia kwenye mipira. Mzee kama ajui vile anawaacha muda fulani anaenda zake chuo pale kuja kuangalia.
Amuonekani.
Mmefika.
Ampo anarudi, alikuwa na fimbo zake mwenyewe kule nyumbani. Kuna mti mmoja unaitwa mpereme, ni kama mwanzi. Fimbo ya mwanzi ni ngumu sana, huwa haikatiki.
Haikatiki.
Haikatiki hiyo.
Sasa mzee alikuwa nazo zile kama kifungu hivi anaweka ndani.
Mpereme huo.
Yes. Alafu mkirudi sasa anajua mmeshafanya kosa, mnatumwa wote, kila mmoja akajikatie fimbo yake. Si mzee alikuwa akukamati akuvizie, anakuita, mnatumwa, mnaenda kukata fimbo
Msimu wa
Kila ukajipimie mwenyewe inayokufaa.
na atoroki mtu. Yaani utaenda kukata fimbo huku unalia, lakini unajua leo nimekwisha. Ukikata fimbo nyepesi anachukua za kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa tunakata fimbo nzuri tu na ukirudi unakula yani unajihukumu mwenyewe.
Pata stiki za maana bakora.
Yeah. Kwa hiyo yes, kwa hiyo yale malezi kiukweli mimi kuna vitu vingi nilikuwa nashindwa kusema kwa sababu ya baba yangu.
Unajitafutia inayokufaa mwenyewe. Timbulo, una mambo mazuri sana, tutaendelea.
Uhondo.
Timbulo, tuko na Bi Hajra hapa, mwanamke wa shoka.
Naam.
Tunaenda huku tunarudi huku. Huku tuko na mshua mwanamke wa shoka afu
Ndio,
Mshua master.
mshua master.
Mshua Master.
Ehe.
Hatari.
Ulikuwa ukitueleza sasa kuhusiana na jinsi gani mlivyokuwa na katimu kenu, mnarudi mmeshika, mnaambiwa mkachume fimbo.
Yeah.
Ehe, kisha chuma fimbo sasa kila mtu ya kwake.
Mkishachuma fimbo bana, aliyekata fimbo laini ana kazi, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunajifanyaga wajanja, mnaenda kukata mafimbo ya mpapai yale ndio mnapeleka, akipiga moja tu limeisha, anambia umekata fimbo mbovu, anaenda anaivuta za kwake.
Kitamkuta kitu.
Sasa mwanzo alikuwa hajui kama tukienda tutakata mbovu, alikuwa akitutuma tunaenda tunakata nzuri, ukirudi unakungutwa. Baadaye tukapata hiyo akili sasa, bana baba akitutuma tukateni fimbo mbovu mbovu.
Mbaya mbaya.
Kwa hiyo tukawa tunakata hizo, mnaenda mnapigwa, naona zinakatika. Ndio alipokuja kupata sasa wazo la kwenda kutafuta fimbo zake mwenyewe. Ukikata mbovu ndio unakuja kukutana.
Unakutana na zake sasa.
Baadaye tukapata akili, ukienda si anatuchapa hapa kwenye makalio, tunaenda kuchukua minguo, tunaweka maboksi nini, unajijaladia.
Mnajijaladia.
Ukirudi anakipiga moja tu, anaanza kupiga mgongo. Sasa unakuwa umekula hasara, bora ungepigwa makalio.
Kwa mgongo unauma kweli kweli, fimbo za hapa juu kiunoni hapa. Acha usipigwe hizo.
Yeah, kwa hiyo sisi Mshua bwana alitunyoosha sana, na Mshua wangu kweli naweza kusema ni Mshua master. Yani I wish hii kampeni wakati inafanyika angekuwepo, labda angedeserve kupata hata hii credit pia.
Yeah.
Yeah, ni Mshua na nusu I say.
Yeah.
Ametengeneza mwanaume.
Yeah.
Yeah, sio mimi tu, na wazazi.
Ametengeneza timu ambayo iko sawa sawa na yenyewe inajua kwa jinsi ilivyolelewa na wao waleeje watoto wao.
Yes. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Safi.
Baada ya kufariki bado na nyewe kama watoto mpo vizuri na mama zenu, mama yako na wengine?
Wote wapo vizuri, na sisi baba yetu alikuwa amejenga mji mmoja. Yaani kama hapa tuseme hii FM hapa mama huyu, mama huyu, mama huyu, wote mlango labda ni mmoja kutoka geti kuu na geti la nyuma.
Ili eneo hili. Kwa mlikuwa mnaka kijiji kenu.
Yes, na ndio iko hivyo hivyo mpaka leo pale pamebaki hivyo hivyo. Wa mama zetu ndio wamebaki pale.
Okay.
Kaka zetu sisi, yeye kabla hajafa alikuwa anasema kabisa, mimi nikifa ndawaachia Timbulo ambaye atakuwa ndio kiongozi wenu, yani kaka yetu mkubwa.
Kwa wote ni Timbulo hapo
Mkubwa, okay.
Yes.
nyumbani.
Mko ngapi?
Saizi tumebaki 30.
Eh?
Ndio.
Baba mmoja na mama wanne.
Huyu mzee ana mshua
Sasa
Huyu mshua master kweli kweli.
master.
jamani, watoto wake wa kwanza kwanza wengi walifariki pia. Hata mimi pia kuna wadogo zetu wengine walifariki pia.
Yaani kwamba wangefika 40.
Kwa hiyo walikuwa 46, yani tukihesabu wote.
46.
Asante.
Kwa sasa hivi mpo 30.
Yes.
Sawa.
Safi sana.
Uhondo.
Timbulo, nirejee kwako. Umetupa habari ya baba yako jinsi gani ni mshua master.
Naam.
Watu wengi baba zao ni role model wao au sio role model wao, lakini wewe unasema kama mshua asingekuwa vile alivyokuwa, pengine usingekuwa baba bora uliye leo.
Sawa. Naam, ni kweli kabisa.
Ehe, na pia unasema wewe ni baba yako.
Exactly.
Kia
Yani na vitu vidogo sana ambavyo yani ambavyo nadhani labda ni dunia tunayoishi na mautandawazi na nini, lakini laiti kama ningekaa kule kijijini kwetu aisee, ningekuwa kopi na yeye.
mmetofautiana.
Kwa hiyo mimi nafikiri baba yangu ni role model wangu kwa kila kitu, hasa tunapokuja kwenye swala la malezi. Hiyo tena ndo hakuna tena msamaria mtume tena hapa
Watoto wako unawalewaje?
kikoloni. Hiyo nafikiri itakuwa imebeba maana kubwa.
Kijerumani.
Yaani hiyo
Kibandidu, yani unawakazia.
haswa, yani hata mama yao mwenyewe inafika time aendeleeni, baba yenu anakuja.
Ila inaonekana sisi vijana wa sasa hivi tunawalea watoto kidijitali, yani tunawaacha acha.
Kidigitali. Don't do that, baby.
No, sio mtoto wangu.
Oh, ya, msimchape jamani.
Mtoto hapigwi, just talk to her please. Jamani.
Mimi kwangu nikipataga mgeni wa namna hiyo namwambia azae wa kwake afu amlee yeye asimchape. Kuna wengine unajua labda wanalea malaika unajua. Alafu na hiyo pia labda tu nirejee nyuma kidogo, inachangia pia na hii mambo ya kuwa na mtoto mmoja mmoja, unakuwa unamuona kama ndo jicho lako.
Unaanza sasa.
Unamlea kiai.
Na afu watoto wana mitihani. Mimi siku moja niliwahi kumchapa mtoto wangu akiwa na miaka 2 kwa sababu ya kujikojolea kwenye nguo. Baada ya siku ya pili akaamka anaumwa homa kali sana. Ushaelewa? Sasa ile kama mzazi mimi mwenyewe roho ikawa inaniuma, nimemchapa sana huyu au nimemuonea, yani kuna kitu nikawa na kinakuja kichwani lakini mwisho wa siku nikapiga moyo konde.
Unajiuliza maswali.
Mama yake hapo rohoni tu yani anashindwa kuniambia kwa sababu anajua tu jamaa yeye ndio misimamo yake. Umeona? Mtoto tulishughulika naye ile homa ikawa tu homa tu ya kawaida ya kupita, watoto vipanado panado. Baada ya siku kadhaa mtoto akaacha kabisa tabia ya kujikojolea, akaacha. Akitaka kujikojolea yani anasema poti poti, anaenda anapewa poti.
Anasema.
Ikawa nimemsaidia, lakini sasa unakuta mtu unaona katoto kako kwako, experience ndio hiyo, ukimgusa leo kesho umchapi tena, na ndio yani hiyo huyu bwana nitamuumiza zile.
Watoto wengi si wa mzimuni.
Wanalelewa hivyo.
Sasa hivi watoto wengi wa mzimuni wameenda kuombwa. Mzimu tunaomba mtoto nini. Kwa hiyo kupiga mtoto kwa bako, watoto wengi wa mzimu wameenda
Lakini wewe
Kweli.
kuomba mzimuni. Sasa mtu mwenyewe umeenda kuomba mzimuni, umpige umuue iweje?
Kwa hiyo mshua master babake Ibrahim unasema kwamba watoto lazima mzazi uweke mguu chini, yani usimwachie achie tu.
Mzimu utakuwa mtoto.
Vizuri sana. Yani hiyo bwana, hiyo mimi nawashauri hata ndugu zangu ambao wananisikiliza sasa hivi.
Ukandamiza tu.
Tufanye uzungu. Unajua mimi babangu alikuwa haendi clinic.
Yeah.
Unajua babangu mimi walikuwa wakina mama wenyewe wanakwenda wanapelekana leba, yeye yuko na mitikasi yake. Lakini mimi siko hivyo sasa. Mimi mke wangu nampeleka clinic, nampeleka leba.
Unaenda na wakati uliopo.
Mtoto wangu mimi wakati namwacha mama nyumbani, nabeba watoto wangu nawapeleka clinic mwenyewe.
Good.
Umeelewa?
Very nice.
Leo mimi nyumbani kwangu naenda Sokoni nanunua vitu vyangu vya kutumia nyumbani, kama ni wiki mbili, kama ni mwezi, naingia mwenyewe sokoni nakusanya mzigo naweka ndani, watu wanakula wanaishi.
Safi.
Baba yangu alikuwa hafanyi hivyo. Sasa nimeona kwamba kwenye digitali hiki ni kizuri, nimechukua.
Umepima.
Yeah.
Lakini sasa basi sio eti ndo digitali digitali, yani sasa toto linakuwa yani lenyewe ndo linakulea we baba sasa. Kwa sababu anachotaka yeye ndo unachofanya.
Wewe ndo unachofanya.
Kuna yani mpaka wametengeneza msemo eti sasa Waswahili wanasema ukijua mwanao ni mjeuri usimtume mbele za wageni.
Yani mtoto ndo bosi nyumbani.
Hii ni mambo ya kujitetea.
Atakudhalilisha.
Atakudhalili. Yani sasa wageni wakija unampa na simu yako, wewe baba cheza game Wewe bana kwenye friji unaenda mwenyewe unachukua hiki, wewe unamuongezea na mipira aendelee kucheza. Kwa sababu vinginevyo usipompa game akacheza, atafanya matukio mabaya zaidi ya haya.
Mbele ya mgeni.
Atakuaibisha kwa wageni.
Ukimtuma atakwambia baba mimi nimechoka bana, yani wewe unanituma tu. Kwa hiyo ukishaaibika.
Wewe umekaa tu hapo unanituma mimi tu.
Lakini hii ni matokeo ya digitali. Sasa haya kidogo mimi ningeshauri mtoto bwana fimbo, asinyimwe fimbo, hata vitabu vya dini vinasema.
Yeah. Tuyapunguze.
Ya sasa hivi mama mpeleke clinic, watoto walalie chandarua.
Yeah.
Yeah.
Ongozana na mama kupeleka watoto clinic, hivyo ndio vya kidijitali vya muhimu.
Hivyo vya muhimu.
Hivyo nimevichukua exactly.
Beba tu handbag ya mama. Ukiona ukibeba hapa kwenye bega yake itakuwa shida kwako wewe. Wewe beba kaa lambo tu chini hapa. Papa, nenda kliniki.
Vizuri kabisa.
Lakini
Kuna wakati ukiingia kwenye gari yangu utakuta mababy seat yale yamejaa kule nyuma matatu. Kwa sababu ya kuwapakia watoto na kwenda nao clinic.
Lakini kija kwenye adabu zao hamna digital.
Hiyo hatuna urafiki kabisa. Wananipenda sana na nahakikisha naona namna ambavyo watoto wangu wana love na baba yao.
Wanaenda.
Nikitaka kuondoka nyumbani wananililia, hawataki kuona naondoka na vitu vingi naviona kama mapenzi, lakini inapokujaga hapo tu sasa imeshafikia hatua hata wenyewe wanaelewa. Nikisema basi wanajua kabisa huyu mzee hapa kashachafuka.
Baba anaunguruma.
Na ni vitoto bado ni vidogo tu vile.
Hiyo nzuri Timbulo. Sisi tulikuwa tunagombwa na macho. Mama aongee, akikukata tu jicho unasema mhm.
Kumekucha.
Yaani baba akata tu jicho. Unasema unatulia.
Si tuko tunavizia soda za wageni. Unaangaliwa tu namna hivi. Mgeni kaja unavizia soda yake.
Unazugazuga.
Mdingi anakuangalia. Afa ajichekesha kwa mgeni. Ndio bwana. Wewe hujanyanyuka.
Akigeuka kuna jicho. Akigeuka kuna jicho.
Sasa mimi zamani ilikuwa ukienda naye kwa ugenini, yani umeenda sehemu kwa jirani hivi, wanakukaribisha kula kula, unamwangalia yeye kwanza. Sasa sisi tulichokuwa tunaangalia alikuwa asemi, unaangalia mguu kidole kimechimba.
Anasemaje?
Sisi mzee alikuwa na hiyo tabia yani. Kwa hiyo unajua ile
Anakandamiza chini.
Anasigina.
anakandamiza. Sasa ukitazama sura, kwa sababu sina yule mgeni mwenyeji anaweza kuwa anamtazama sura. Kwa hiyo anaona kufanya action za sura, anaweza kuona kwamba yeye ndo anakuzuia. Kwa hiyo yeye katazo lake ilikuwa ni kidole. Unaangalia kimechimba.
Anakuminya.
Kidole gumba cha mguu.
Ukiona kimechimba tu, nimeshiba, nimeshiba.
Unajua hapa shughuli.
Alafu naye anakuambia kula bwana, kula. Bwana watoto hawa, kula bwana.
Kula kidogo.
Unasikia bana mzee.
Jamani, asanteni sana.